Wavuvi katika kaunti ya Mombasa wanakerwa na utupaji wa tope na uchafu baharini unaotekelezwa na halmashauri ya bandari ya Mombasa. Wameutaja utupaji wa tope hizo kuwa umetatiza shughuli zao za uvuvi sawia na kuharibu mazalia ya samaki.
Kuna dredging ambayo yaendelea Kenya Port Authority But 19B ambayo inatuumiza sana kama wavuvi, imetuumiza pakubwa, inamwaga uchafu zile sehemu za breeding na sehemu za samaki kuzaa zimekuwa zimejaa matope, hatupati samaki, wamekuwa wanatuumiza.
Kitu ambayo nasikitika nayo ni kuwa wale watu wanaokuja kuchimba kule Likoni ama port wanakwenda kutumwagia tope kwenye mazingira ya samaki ambao sisi location tunavua. Sijui ni location walipewa na watu wa kuchimba kule au ni wao wenyewe wanafanya hivyo, kwa sababu hawafiki mahali stahiki ya kumwaga zile taka. Mahali sisi ndo tunavua, watu wa Likoni, watu wa Sheli, pale pale wao ndo wanamwaga hizo taka. Naomba serikali ama watu wa port waliangalie sana jambo hili.
Wavuvi hao wameyasema haya wakati wakitoa lalama zao kwa usimamizi wa serikali ya kaunti ya Mombasa.
Wavuvi wa Mombasa tunaumia, tumefika extent hata maboti yetu yamelala juu, hatuendi kuvua kwa sababu ya yale madhara tunayopata. Tunataka hata ile meli yenye kumwaga uchafu kuwe na wavuvi ndani yake, ili wawaoneshe hii ni sehemu sahihi ya kumwaga na hii si sehemu sahihi. Bwana mtukufu Rais, uliingililie hili jambo pamoja na His Excellency Bwana Waziri Hassan Ali Joho. Tunajua uchapakazi wako na tunaona uchapakazi wako na tuko na imani, twajua hujui hili jambo, na endapo ingekuwa wajua tusingeumia kama hivi wavuvi.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameahidi kuingilia kati swala hilo ili haki za wavuvi hao zipatikane.
Kwanza leo leo kuna barua itakwenda, an official protest letter, kisha pili nita follow up na simu ni waziri wa Blue Economy Hassan Ali Joho, mtoto wenu mwenyewe. Kwa hivyo nikifika katika mkutano wa ajenda nyingine ni hii pia nitaongea naye.
Hatua ya umwagaji wa tope hizo unajiri kufuatia upanuzi wa maeneo ya upakuaji na kuegesha meli unaotekelezwa na usimamizi wa bandari ya Mombasa. Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa Mombasa.
Unatazama An-Nisaa TV.